Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema moyo wa shukrani unafungua njia ya mafanikio. Moyo wa shukrani unafungua njia ya mafanikio. Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha na kutufunulia siri hii. Na kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Ninakukaribisha katika Nuru ya Maisha, karibu sana, na hautajuta kwa muda ambao utautoa kusikiliza na kujifunza mahali hapa Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha, karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema moyo wa shukrani unafungua njia ya mafanikio. Ni siri kubwa sana ambayo Mungu anatupa. Kuwa na shukrani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu kubwa sana. Ni jambo ambalo linaugusa moyo wa Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anapenda watu wanaomshukuru kwa moyo wao wote. Sadaka ya shukrani mbele za Mungu hufungua pazia la kibali mbele za Mungu. Na unapopata kibali mbele za Mungu, uwe na uhakika utapata kibali mbele za watu. Unapomshukuru Mungu, unamwonyesha Mungu kwamba unathamini kazi anayoifanya kwenye maisha yako. Mungu atakuinulia watu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapojifunza kuwashukuru wale ambao Mungu amekuinulia kwenye maisha yako, unamgusa Mungu. Pili, unawagusa wale ambao unawashukuru. Kwa sababu umemgusa Mungu, Mungu atawagusa watu ambao wewe umewashukuru. Kwa hiyo utajikuta unatengeneza kibali kwenye maisha yako. Unatengeneza njia ya mafanikio kwenye maisha yako. Shukrani inagusa sana. Uwe umetendewa jambo dogo, jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kushukuru wale ambao Mungu alikuinulia kwenye maisha yako. Sasa watu ambao Mungu amewainua kwenye maisha yako wanaweza kuwa ni wengi sana. Lakini wale wote ambao Mungu amekuinulia katika chochote watakachofanya, jifunze kushukuru. Wawe ni wazazi wako, washukuru. Wawe ni viongozi wako mahali pa kazi, mahali popote, jifunze kushukuru. Hata katika wale ambao walikutendea mambo magumu kwenye maisha yako, jifunze kuwashukuru. Kushukuru kunamgusa Mungu, lakini kunagusa wale watu ambao Mungu amekuinulia katika maisha yako. Hata wale ambao unaona walikufanyia vitu vibaya, kuna namna fulani wamekusaidia uvuke hatua fulani kwenye maisha. Pengine ulikuwa umepanga, wakakunyanyasa katika ile nyumba, ukapata akili ya kujenga, ukajenga. Mshukuru Mungu, lakini washukuru na wale waliokusukuma.
Watu wengi wanafanya makosa kwa kutokujua katika kushukuru unatengeneza njia ya maisha yako. Kwa hiyo itakusaidia sana, hautaingia kwenye mtego wa kulalamika kwenye maisha yako. Moyo wako utakuwa ni moyo wa shukurani, kwa kuwa kwenye akili yako unajua unapomshukuru Mungu, unaposhukuru na wale ambao hawakukutendea mambo mazuri kwenye maisha yako, unatengeneza njia ya maisha yako. Unamgusa Mungu kwa mguso wa tofauti sana. Unaposhukuru kwa mambo ambayo Mungu alikuahidi atakutendea, wewe ukamshukuru kwa kuwa amekupa, unatengeneza deni moyoni mwa Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Manake Mungu atakuwa anatarajia unakwenda kukumbushia hilo jambo, lakini wewe unamshukuru, unamfurahia Mungu kwa ahadi zake na kumshukuru kwa uaminifu wake. Unasema asante katika vile ambavyo hujavipata bado. Unaugusa moyo wa Mungu. Kuna siri ambayo watu hawajaifahamu. Hata wewe kwenye maisha yako hapo ulipo, kuna mahali ulikanyaga, kuna watu walikubali upande kwenye mabega yao. Wakati wewe unapanda kwenye mabega yao, walikuwa wanaumia, lakini walivumilia kwa sababu walikuwa wanataka wewe ufike juu. Sasa umefika juu, usisahau kushukuru wale ambao walikubeba, usisahau. Hata kama sasa hivi kipato chako ni kikubwa kuliko wale waliokubeba, wewe endelea kuwashukuru. Unatengeneza njia kwenye maisha yako. Kwa kadri mioyo yao inavyoguswa, kwa kiwango hicho hicho watamshukuru Mungu kwa ajili yako, na Mungu atakufurahia. Usikubali kuharibu njia yako kwa kushindwa kushukuru kwenye maisha yako. Shukrani ina nguvu ya kukufanikisha. Kuna vitu utapata mbele za Mungu kwa sababu umeshukuru. Kuna vitu utapata kwa watu tofauti tofauti uliowashukuru kwa mambo madogo waliokutendea. Utatengeneza njia kwa kutendea mambo makubwa kwenye maisha yako kwa sababu ya kibali ambacho umepata katika mioyo yao. Usije ukasahau, kushukuru kuna kutengenezea njia kwenye maisha yako. Kutokuwa na shukrani kunaweza kusababisha mtu kuachwa na Mungu. Na Mungu anaweza kabisa kuachia roho ya upotovu na ukengeufu kwa watu wasio na shukrani. Ukisoma kile kitabu cha Rumi ule mlango wa kwanza mstari wa 21 mpaka 28, Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wavifanyie yasiyowapasa. Sasa unaweza kuona kwenye kitabu hichi cha Rumi kwamba usipokuwa na moyo wa shukurani, Mungu anakuacha. Anakuacha upotee kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaposhindwa kumshukuru Mungu, unaposhindwa kuwashukuru watu ambao Mungu amewainua kwenye maisha yako, ujue unaharibu safari ya maisha yako. Kwa hiyo shukrani ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Shukuru Mungu, shukuru watu ambao Mungu amekuinulia kwenye maisha yako. Utafungua njia kwa namna ya tofauti sana. Sasa tuangalie mambo gani ambayo yanapelekea mtu kushindwa kumshukuru Mungu au watu ambao Mungu amemwinulia katika maisha yake. Jambo hili ni kusahau. Kama kuna jambo la hatari ambalo limewakosesha watu wengi baraka na kuwafanya washindwe kuishi maisha ya mafanikio ni kusahau. Kusahau nini? Kusahau Mungu alikokutoa. Kusahau mahali ulipo sasa umefikaje. Kusahau matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaposahau huwezi kuwa mtu wa shukrani. Kuna watu wametendewa mambo makubwa na wazazi wao na rafiki zao, lakini hawajashukuru. Kuna watu wameokolewa katika kifo, lakini hawajamshukuru Mungu wala hawajashukuru wale watu ambao walitumika kukutoa mahali pa maangamizi. Uwe na uhakika unaondoa baraka kwenye maisha yako. Wako watu walikuja analia wakihitaji msaada, lakini baada ya kupewa msaada hawakurudi nyuma tena kumshukuru Mungu wala kushukuru watu wale ambao Mungu aliwainulia. Kusahau. Kwa hiyo katika maisha yako muombe Mungu akusaidie usisahau mahali ambapo Mungu alikutoa, usisahau mahali ambapo Mungu amekuweka sasa. Usije ukasahau matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Mwambie Mungu, nisaidie nisije nikakusahau. Unapokula vizuri usije ukasahau. Unapolala na kuamka usije ukasahau. Kuna kazi imefanyika katika maisha yako. Unataka kutengeneza njia, kwepa kusahau matendo makuu ya Mungu na mahali ambapo Mungu amekutoa na mahali ambapo upo sasa, usisahau.
Jambo ambalo liliwafanya wana wa Israeli washindwe kutembea na Mungu au watembee kwa miaka 40 jangwani na kushindwa kufika katika nchi ya ahadi Kanaani ni kukosa moyo wa shukrani. Jambo ambalo lilisababisha usaulifu wao juu ya matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiwatendea mara kwa mara katika safari yao. Kwa hiyo wakatumia muda mrefu na wengine wakafa jangwani kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani. Na dalili kubwa ya mtu asiye na shukrani ni manunguniko. Ukiona ndani yako una manunguniko, ujue una tatizo kubwa la kutokuwa na moyo wa shukrani. Lakini dalili ya pili ni kutoridhika au kutokutosheka. Chochote utakachopewa unaona umepewa kidogo. Chochote utakachofanyiwa hauridhiki. Ukishaanza kuwa na hiyo hali, ujue hizo ni ishara ya mtu asiye na shukrani. Kwa hiyo usitegemee njia zako kufunguka. Jifunze kukumbuka matendo makubwa ya Mungu na wale ambao Mungu alikuinulia. Itakusaidia sana kuwa na moyo wa shukrani. Jambo la pili ambalo linapelekea kutokuwa na moyo wa shukrani ni hili: kujilinganisha na watu wengine. Katika maisha yako usikubali kujilinganisha. Usikubali. Kwa sababu kujilinganisha na watu wengine kunatengeneza kizuizi cha kuwa mtu wa shukrani katika maisha yako. Wakati mwingine kujilinganisha na wengine kunaweza kupelekea mtu kujidharau na kujiona yeye si kitu wala si chochote. Kujilinganisha. Mungu alipotuumba, alituumba kila mmoja tofauti na mwingine kwa utukufu wake, na kila mmoja ana kitu tofauti na mwingine, na hicho kitu ni cha kipekee na cha thamani kubwa. Hivyo kujilinganisha na wengine ni kumdharau Mungu au kudharau kile kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ukishaanza kudharau, maana yake Mungu hawezi kukufurahia. Kwa hiyo acha tabia ya kujilinganisha. Wewe ni mtu wa kipekee na mtu wa tofauti. Jifunze kumshukuru Mungu jinsi ulivyo. Na unapomshukuru Mungu jinsi ulivyo, Mungu anakufungulia njia. Mungu anakupa maarifa ya kuvuka na kufikia vile viwango ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Uwe na moyo wa shukrani. Amen.